Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hapa sio kwa Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na shetani, tukimuingiza hapa tena Inakuwa changamoto.
Itakuwa changamoto. Bwana, hongera sana kwa kazi ambazo umekuwa ukizifanya kwa mwaka 2025.
Asante sana Isha.
Bwana, umekuwa na mwaka mzuri sana naweza nikasema, licha ya kuwa miaka kadhaa nyuma ulikuwa ukifanya kazi, ila mwaka 2025 umekuwa kama baraka sana kwako. Siri ni nini?
Siri ni kumuomba Mungu. Kumuomba Mungu, kumtanguliza Mungu, kuongeza juhudi kwenye kazi, kuangalia wengine wanafanya nini na wewe ufanye nini. Yeah.
Kuna nyakati tukikutazama sasa sisi pamoja na mashabiki zako huwa tuna wasiwasi na uwezo wako wa kufikiri. Inawezekana kuna namna moja au nyingine akili zako haziko sawa. Kwa mujibu wa sisi na unaokutazama. Kuna namna yote ushakutana na comment kama hii, na kama ulikutana nao ni kwa namna gani ilikufurahisha au ilikukera?
Haijanikera sababu ni kawaida. Comedy ni kama ni ujinga fulani hivi, lakini ndo tumezaliwa kuwachekesha. Yaani sisi ndo tuko automatically. Sababu sio vipaji vya kuforce. Sawa, ndo nimezaliwa hivyo kwamba mimi ni mtu nachekesha watu. So kwa hiyo mtu akini comment kama hiyo kwa unajua ili uonekane noma, shabiki akwambia wewe mpumbavu wewe. Ah, wewe mjinga sana wewe. Umeelewa? Ndo sifa ambazo tunapewa na tunazipokea na tushazoea. Yeah.
Obama ametoka wapi haswa? Yaani nani aliyemuinspire zaidi mpaka sisi tunamuona hivi?
Ni mimi mwenyewe, sababu nilikuwa natamani kufanya. Yaani nimezaliwa ninacho hicho kitu, kwa hiyo na mimi nikasema lazima nikionyeshe kitu ambacho nicho nacho.
Kuna nyakati yote ushaijutia wewe kuwa comedian?
Kaka, sijawahi kujutia, afu namshukuru Mungu sana. Sawa, ukiona maisha yangu yote yanaendeshwa na comedy. Sina biashara hapa mjini. Sawa, sina ofisi niliyoajiriwa. Unavyoniona hivi nilivyo hivi, maisha yangu ni comedy. Wako walionibeba, walionisupport mwanzoni kabisa. Kila siku napata watu wapya kubeba, kusupport, kufanyaje. Na pia comedy pia na yenyewe inanilipa, siwezi kumkufuru Mungu. Yeah.
Kuna nyakati ambazo unasema zinakuwaga ngumu sana. Licha ya kuwa mwaka 2025 sisi mashabiki ambao hatujui wakati tunatengeneza kuna nini, tunaweza kusema ni mwaka wa neema sana kwako. Lakini inawezekana wewe kuna kipengele kalishawahi kuwa kagumu. Ni ugumu gani ambao ulishawahi kukutana nao kwenye huu mwaka ukasema da, kweli hii kazi ni ngumu?
Kwenye maisha yote kuna kupanda na kushuka. Hauwezi kuwa unateleza tu au unashuka tu. Lazima kuta sehemu unatakiwa tena upande. Kwa hiyo kazi yote ina changamoto, kila kazi ina changamoto. Kila kazi unaiona ina changamoto yake. Kwa hiyo kila unapoona changamoto unazidisha maombi na kumwomba Mungu akuvushe kwenye ile changamoto ambayo umekutana nayo.
Swaiba, unamzungumziaje Swaiba wako?
Swaiba, mimi ni shabiki namba 1 ya Swaiba.
Azaboy.
Azaboy, sawa. Sababu tunafanya naye kazi, sio Azaboy tu, wana wote wale ambao sisi tuko wanne. Mimi ni shabiki wao. TX, Chadi, Azaboy mwenyewe, Madirisha. Kwa sisi mimi ni mashabiki wao. Kila mmoja ana upumbavu wake na ujinga wake ambao mimi naupenda kutoka kwao. Yeah.
Mmekuwa mkifanya kazi kwa pamoja sana. Bila shaka mnajuana kitabia na kadhalika. Ni nani ambaye mkikaa huwaga mnasema wewe, licha ya kuwa hii ni kazi, kuna namna tuna mashaka na wewe kwenye uwezo wako, kwa maana ucheshi umepitiliza?
Wote wapumbavu.
Wote?
Wote ni wapumbavu. Wote akili zao ziko sawa. Wote, kila mmoja ana ujinga wake, unajua huyu jamaa huyu. Yaani kuna muda, wapo umewaza nini hapa? Kwa hiyo wote wana upumbavu wao.
Wakati mnashuti, nataka kujua hivi huwa mnacheka au huwaga mnashuti mnaenda tu moja kwa moja?
Sisi ni watu ambao tunafurahi sana kuliko mashabiki. Sababu kuna ujinga mwingi ambao tunauficha, tunasema huu sasa ujinga ukionekana, no. Hapa sasa, hapana, hii lazima basari. Kwa sisi tunacheka sana kuliko hao.
2025 mashabiki wamekusapoti sana. Bila shaka umefurahia wale walichokifanya. Unatuahidi nini sisi mashabiki zako mwaka 2026 ambao mwaka umeanza?
Ninachoahidi kwanza ni kumwomba Mungu azidi kunipa matilio mapya, ujuzi mpya na kuhakikisha kwamba ninachokifanya mashabiki zangu watakipenda. Kwa hiyo namuomba Mungu sana nilipofanya 2025 iwe mara mbili nitakapofanya 2026. Kwa hiyo sio kwa juhudi zangu mimi, sio kwa juhudi za Azaboy, sio kwa juhudi za nani. Sisi tunamwomba Mungu tu. Yeye ndo anajua atatupa nini kuwafurahisha mashabiki 2026.
Hivi Azaboy anafanya nanilia? Obama anafanya show za individual, yani nyumbani.
Sijaelewa.
Yaani kwa mfano kama sisi familia yetu imekutana kwenye kikao, tunahitaji comedy, wanaweza kukuita?
Yaani familia ikutane.
Yaani familia, unajua kuna vikao vya ukoo vya nini, wakasema sasa baada sio ya kwako.
Familia yangu mimi sasa. Yeah.
Yaani mfano ya kwangu.
Hela ikiwa kwa mezani nafanya. Hela naitaka mimi lakini.
Unayotaka wewe.
Naweza.
Kwa nini umetanguliza hela unayotaka wewe?
Sasa si ni kazi. Nikachekesha kikao cha familia ya mtu kweli jamani. Mimi ni kazi kwa sababu muda wameweka kikao, wao ndio wameweka kikao na wameniita mimi, si tunakubaliana pesa. Pesa kiaka mimi nafanya.
Sasa unapata ugumu gani unapokutana na watu wa kawaida hasa mashabiki zako kutokana na kile ambacho unakifanya?
Unajua kitu kimoja ambacho kwa mimi sio msanii wa muziki. Sawa. Sio wasanii wa muziki ndio watu wanajibrand sana. Kwa mimi mtu akiniona anahitaji, yani akiniona tu anahitaji huyu jamaa atanichekesha tu, neno moja mawili atanichekesha. Kwa hiyo sipati ugumu kwa sababu ndo mashabiki zangu. Alafu comedy ilivyo ni maisha ya kila siku na unapata kwa watu hao wa kawaida. Sijui umeelewa? Hao watu wa kawaida maisha ya mtaani ndio unapata comedy. Ndio maisha, yani maisha yetu sisi huku Uswahilini ndio yanachekesha. Umeelewa? Ndio hivyo. Kwa hiyo sipati ugumu ila nafurahia nikutana nao. Kwa sababu kuna watu wengine ukutana nao ni vichaa zaidi, wanakupa material mapya.
Tumalize na hili hapa. Ushaifikiria kuwa mchungaji pure?
Sijawahi.
Ilikuwaje ukapata idea ya uchungaji?
Ni idea tu kama mtu anaweza kuact polisi. Kwani amefikia kuwa polisi? Au amefikia kuwa jambazi? Ni idea tu kwa sababu ndo ugali ulipo, ni idea tu imekuja.
Ni kama wewe imekuvaa kabisa, ndio maana watu wana doubt. Inawezekana huyu alitoroka kanisani au familia ina historia kwenye uchungaji.
Familia yangu mimi ina historia uchungaji ni waumini tu wa kawaida. So kama imenivaa basi imenivaa, nimejua kuvaa husika pia. Kwa hiyo sijatarajia wala sitarajii kufanya hicho kitu ambacho kipo. Unajua hicho kitu ni kikubwa sana.
Yeah.
Kikubwa sana.
Lakini wanasema wito wa Mungu haukataliwi, ikitokea umeitwa.
Hasa ikitokea sasa hivi sijaitwa.
Sasa neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama hivi sasa.
Mashabiki zangu nachoambia kwamba msinichoke, sawa? Kazi zinakuja, endelee kufuatilia, ubunifu mpya utazidi kuongezeka ili mradi wao wafurahi na mimi pia nifanyaje? Wakifurahi wao na mimi nafurahi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.